Dr. Shabani, umeona hii inatakiwa upate hii, uvae moja.
Baada hapo tuonyeshe medali sasa.
Medali ni hizi yeah.
Tuonyeshe medali.
Na wananchi wote mliohudhuria kikao hiki cha ufunguzi wa Tabora Marathon 2023, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana. Tutakuwa na muda mchache kwa ajili ya utambulizi wa mbio hii ambayo tunategemea itafanyika tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kama mnavyoelewa, mbio hii ni endelevu. Ni mwaka wa tatu mfululizo tunazifanya mbio hizi, na ajenda yetu ya mwaka huu ni swala zima la upandaji miti na swala zima la kutangaza utalii ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hili ambalo tunalifanya leo ni swala muhimu sana, ili washiriki wa mbio wa Tabora Marathon na wananchi kwa ujumla, wana Tabora na Watanzania waweze kujua kwamba ndani ya tarehe hiyo ya event hiyo kuna mambo gani mengine ambayo yatajiri mbali na mbio. Ndio maana mnaona kuna madaktari hapa kutoka hospitali ya Malolo, kuna watu wa Tanzania Breweries, kuna mheshimiwa diwani, kuna watu wa printing. Wote kwa pamoja tumeelekeza nguvu zetu sehemu moja kuweza kutimiza hili iliyo mbele yetu siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu atatufikisha salama, wote tuseme inshallah. Ya, katika hili napenda sasa kuchukua nafasi hii hospitali ya Malolo atajitambulisha na atatueleza.
Mie ni Dr. Martin Wafula, mkurugenzi Malolo, kwenye ustawi wa jamii, kwenye maendeleo ya Tanzania na kwenye maisha haswa ya wanatabora. Ukiwa na afya njema, ukiwa na siha njema, utakuwa na wakati wa kufanya kazi na utajenga nchi, vile mama anavyotuambia kila siku kwamba tuwe na afya njema, tuamke kila siku, tufanye mazoezi na tujenge nchi. Asanteni sana na ninawatarajia nyie wote.
Limited mkoa wa Tabora. Sisi kuungana na wenzetu wa Marathon tukaona tudhamini hii shughuli kwa sababu na sisi ni wadau na wananchi wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tukaona tuungane nao kudhamini hii shughuli ambayo inahamasisha upandaji miti na masuala ya kiafya kiujumla. Japokuwa sisi tunauza viburudisho, hatujaja kwa ajili ya kwenye marathon, hapana. Ila tumeamua kuungana na nyinyi kwa ajili ya ishu nzima ya marathon ambayo inahusu upandaji miti pamoja na masuala ya afya, maana mazoezi ni afya pia. Lakini pia tuna vinywaji ambavyo sio vilevi, Orange Malt, kuna Safari Water ambayo yenyewe ni kama soda water tu ambayo unaweza ukaitumia hata baada ya kukimbia. Lakini baada ya zoezi zima la ukimbiaji tunaweza tukaandaa after party eneo tofauti kidogo kwa wale ambao watashiriki, basi tutakuwa pamoja nao kwa ajili ya burudani. Kwa tutakuwa na vinywaji vyenye alcohol kwa wale wanaotumia, lakini pia na vinywaji ambavyo havina alcohol kwa wale ambao hawatatumia hivyo vinywaji. Kwa kikubwa ambacho kimetuleta kwenye hili ni kushiriki na wananchi wenzetu ambao ni wadau wetu na pia ni wateja wetu.
Jina naitwa Veridiana Elikana, natokea kampuni ya Pixel Point Graphics and. Kwanza kabisa napenda kutumia fursa hii kuwashukuru waandaaji wa mbio za marathon mkoa wa Tabora, lakini pia napenda kutoa nafasi hii kushukuru ya printing pamoja na designing. Kama mnavyoyaona matisheti haya hapa tumedesign pamoja na kuprinti. Bango hilo nyuma tumedesign pamoja na kuprinti. Bango ile hapo mbele tumedesign pamoja na kuprinti. Lakini pia tunafanya masuala ya branding ya gari, kama ukitaka kubrandia gari yako tuna brand. Tunatengeneza vipeperushi kama hivi hapa mnavyoviona tunatengeneza. Kwa hiyo sisi kama Pixel Point tumetoa mchango huo kwa ajili ya Tabora Marathon. Tumetoa mchango kama huo wa kuprinti matisheti, kuprinti hivi vipeperushi.
Kwa kuonyesha mchango wetu kwamba na sisi tumeshukuru wadhamini wengine.
Huu wa mbio zetu za marathon mwaka huu 2023 katika manispaa yetu ya Tabora ambazo zitafanyika tarehe 18 mwezi wa 3 2023, zikiwa na kauli mbiu ya upandaji wa miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lakini madaktari wangu hapa wameelezea vizuri sana faida za miti, lakini pia kutakuwa na utalii wa ndani. Hasa manispaa yetu ya Tabora tuna Tabora Zoo au zamani ilikuwa ikiitwa Game, ambayo imeboreshwa na ina wanyama ambao wameletwa pale kwa ajili ya kufanya utalii, lakini pia wanaendelea kuboresha. Nadhani wangekuwepo wangeweza kuelezea vizuri. Kuna wanyama aina ya simba wako pale, kuna chui yuko pale, kuna duma yuko pale, lakini tuseme tu kuna bahati mbaya alikuwepo na tembo, lakini ameweza kufariki, lakini labda kufuatana na mazingira ama nini ndio wanajaribu kufanya utafiti tena, lakini tunatarajia tena watarudisha mnyama huyo katika Tabora Zoo ama ni game iliyopo ndani ya.
Pewa t-shirt, maana yake unapata dhana kwa ajili ya kushiriki na pia utaingia kwenye hizo zawadi ambazo zitatolewa siku hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na t-shirt utapewa, pia kutakuwa na medali kwa kila atakayejiandikisha kwa ajili ya kushiriki mbio hizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika wanatabora wote kujitokeza kwa wingi kushiriki mashindano haya. Na namna ya ulipaji wa ushiriki, kuna namba maalum imetolewa kwa ajili ya kulipa hicho kiingilio chako, hiyo ada ya ushiriki, ambao utakuwa na lipa namba, unalipa namba ambayo utahitaji hapa, ambayo yeyote yule kote kule uliko unaweza ukalipia humo.
Itapita itaongea barabarani kwamba mshindi wa kwanza atapata nini, mshindi wa pili atapata nini, mshindi wa tatu atapata nini, kwa jinsia zote, kwa mbio zote tatu. Mbio yetu itafanyika katika uwanja wa Chipukizi kuanzia saa 12 asubuhi siku hiyo ya Jumamosi, itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi Machi. Ya hali hiyo.